Kuhangaika na vitu vingine. Ukitaka majibu ya maswali yako yote yanapatikana kwa njia ya neno la Mungu. Fuatilia neno, utakuwa na maarifa. Yesu akubashiria watu. Yesu hakuuza mafuta. Yesu hakuuza maji. Huyu ni kiongozi aliwahi kuweko duniani. Alivifanya vinavyofanywa leo? Hamna. Hakubashiria watu, hakuwatakisha watu pesa 100,000 wala 10,000 wala 1,000. Aliwaombea bure, aliwaponya bure, na akukaa kwamba bashiri matatizo yako, kwamba nakupa hela unibashirie na matatizo gani, na umwa nini, kizazi changu koje, nani mchawi ndani, aliyeniroga ni nani. Yesu hakufanya biashara hizo. Tunaona biashara hizo zinafanywa kwa wapiga ramli, kwa shetani, na wale wafuasi wa shetani wote wamegeuka leo. Shetani amejigeuza kuwa malaika wa nuru, akaleta mambo yale yale ya kiganga akayaleta kwenye kanisa. Amejigeuza tu, lakini ni shetani yule yule. Kwa hiyo Biblia inasema shetani anajigeuza leo. Yale yaliyokuwa yanapatikana kwa shetani ameyageuza, ameyapaka mafuta, yanapatikana kwenye makanisa. Watu wanafikiri ni mambo ya Mungu kwa sababu ya upofu. Wanafikiri ni Mungu hii kwa sababu ya ujinga wa kutokujua maneno ya Mungu. Biblia leo tuna watu wanaouza mafuta, wanaouza maji, wanaodanganya watu, wanaowaambia.